Unaposema Adamu na Eva alitenda dhambi, Adamu na Eva waliharibu mfumo wa kimungu wa kuishi, tukaingia kwenye mfumo mwingine wa kishetani wa kuishi. Na ndio maana Mungu alikuwa amesema kaa kwenye bustani ya Eden, kuna ishu hapa, hakuna mbu, kwa hiyo hakuna wizara ya afya hapo, hakuna kuibiana, hakuna mtu wa kuiba, kwa hiyo hakuna polisi hapo. Unatembea tu nakula chochote unachotaka, ukifika tunda unachuma unakula, umeambiwa tu usile hili hapa basi. Na mwanadamu akiambiwa acha hapa, ndiye anaanzia hapo. Kichwa cha habari andika, usisome hapa. Watu wanaanzia hapo. Badala ya kusema kwamba hapa pamezuiwa, unafungua pengine tafadhali usisome hapa maana pamezuiwa kabisa kabisa. Mtu anasema kwa nini wamezuia? Wacha nianzie hapa, ajue kwa nini wamezuia. Tena unakuja ulimwengu ambao huwezi kusema ni mwananchi mwenzangu, nihurumieni, utaongea na mashine.
Biblia inasema katika siku za mwisho maarifa yataongezeka. Daniel alifunuliwa haya mambo, na Daniel aliishi miaka karibu 500 kabla Yesu hajazaliwa. Malaika mtakatifu alimtokea Danieli akamwambia hivi: lakini wewe Danieli, yafungue maneno haya, ukakitie muhuri kitabu mpaka wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Danieli 12 aya yake ya 4. Wasomaji wa Biblia, napenda tuulizane, unabii huu wa Biblia umetimilika mbele ya macho yetu? Unipatie jibu.
Mashine imesetiwa, inakuuliza maswali, unajibu hili au hili. Ukijibu hili na kukamata, unaenda. Hakuna cha nisamee. Kwamba ulimwengu ndio tunaokuendea ni ulimwengu wa akili bandia. Hebu sema akili bandia. Rudia tena. Rudia tena mara nyingine. Akili bandia ni ulimwengu ambao daktari hatatakiwa kuwepo. Ni ulimwengu ambao mwanasheria hatatakiwa kuwepo kabisa, hayupo. Ni ulimwengu ambao dereva hayupo. Ni ulimwengu ambao rubani hayupo, dereva wa basi hayupo. Kama wewe unasomea uje uwe mwanasheria, itakula kwako, au daktari itakula kwako. Miaka michache ijayo kuna mambo utakayoyasomea, unayoyasomea leo hayatakuwepo. Ni ulimwengu mwingine unazaliwa wa mambo tofauti. Miaka hii michache ijayo utaanza kuona kuna dhana kwamba kazi zingine zitazaliwa bila shaka. Twende polepole tuone kwa pamoja. Kuna baadhi ya kazi hazitakuwepo. Mimi miaka nafikiri 18 iliyopita nilikwenda Japan kule. Nilipokwenda Japan nikahubiri sana, alafu nikachoka sana. Sijisikii vizuri, nimechoka, sijui naumwa nini. Nikasema, tulikuwa na Dr. Godson, wacha tuende hospitali tukachekiwe Tokyo. Kufika kule daktari akasema, unajua bwana, kuna magonjwa ya tropical disease, magonjwa yanayotokea maeneo ya Afrika na huku ni tofauti. Kwa hiyo kwa wewe kufanyia diagnosis lazima tutumie kompyuta. Tuiulize kompyuta. Kompyuta itakuwa nzuri zaidi kuliko mimi. Mimi nikasema kuliko wewe? Kuliko daktari anasema kompyuta kuwa nzuri zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo tukaenda kwenye kompyuta. Zamani miaka 20 na karibia. Kompyuta inaanza sasa, anafungua page. Kompyuta inafunguliwa page. Inauza pale yani mimi mgonjwa unajisikiaje kwanza wewe? Na inaandikwa pale kichwa kinauma na kichwa kinauma, sipati usingizi, uchovu, nasikia kutapika, nasikia macho sioni vizuri. Unaandika vyote unavyoviona vyote unavyojisikia, alafu unagonga. Alafu ukigonga enter, kompyuta ina promosha possibilities, inakuonyesha tena, inakupa mengine katika hayo uliyoongea. Na hili unajisikia, inakwambia kama inakupa mengine tena, je unachoka, unatiki tena mengine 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 mengine, unaacha. Unagonga tena, inakupa tena. Kati ya haya, je, macho yanauma au mdomo umekauka au huna hamu ya chakula, inakupa tena mpaka inafika mwisho inaanza kusuggest sasa, inapendekeza magonjwa kama 8 hivi. Inasema inawezekana una hiki, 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 una hiki. Alafu baadaye inaanza na cha kwanza.
Kama utakuwa na cha kwanza, utakuwa na dalili hizi hapa. Hebu ziangalie, unazo? Unaangalia, ipo moja tu, inaondoa hiyo. Cha pili utakuwa na dalili hii hapa, utashangaa inataja yote, hata ambayo hukuyasema mwanzoni, kwamba uchovu wako ulianza siku 4 zilizopita, au umeongea sana alafu hujalala. Kweli nimeongea sana alafu sijalala, ni fatiki kweli. Mimi nimeongea, umeongea sana mfululizo kama siku 8 hivi hujalala. Nikasema kweli, kompyuta ikasuggest huyu haumwi, ana fatiki, akapumzike. Nikaacha mkutano nikaenda kulala masaa 48, kuja kuamka mzima. Kompyuta imeniponya na sio mtu. Sasa hivi ni dokta wa robot. Kwenye artificial intelligence ni dokta wa robot. Sasa ili yule dokta akujibu haraka haraka, usi unakiliki kwenye unabonyeza kwenye kompyuta alafu ina muda mrefu, ili akujibu haraka haraka. Ndio maana wanaongeza spidi ya internet. Wanaongeza spidi ya internet iwe 5G ili kusudi unapokuwa unaongea na daktari wa mtandao akujibu haraka haraka. Kwa hiyo sasa kuna daktari mitandao ndio itakuwa daktari. Tena sio muda mrefu. Sio muda mrefu. Kwa hiyo hebu waza sasa, unasoma udaktari, unahenya na madesa yako, umehenya na vitabu vyako na anatomy na physiology, umehenya unamaliza, mpaka unakuja kugundua kwamba yule profesa wa kwenye mtandao anatibu vizuri kuliko profesa mtu, kwa sababu profesa mtu anaweza kuwa amegombana na mke wake nyumbani akaja hana mudi. Yaani daktari mtu anaweza kuwa barabarani akitaka kuja gari yake imegongwa, amepigana na watu, hana mudi.
Ni kweli teknolojia imeendelea sana katika hospitali, wa daktari wanaanza kutumia teknoloji kwa kufanya diagnostic ya wagonjwa wanaofika kwenye hospitali, hasa wa profesa. Wa profesa sio watu tena, bali ni artificial intelligence. Kwa hii dunia teknoloji imeendelea sana, lakini pia sisi Wakristo tutambue ya kwamba Kristo yu karibu kuja.